Hatujakaa sawa, mama mkwe akaingia. Ambacho kitu tuliona jambo la ajabu sana. Ameingia mama mkwe, tukampokea, tukamsalimia, akasema wala mimi sikai, nimekuja tu kuona mara moja. Naomba mwanangu unisindikize Priska. Sawa sawa. Akainuka kumsindikiza. Wanatoka tu hatua chache tu mle ndani. Na mimi nikasema ngoja nichungulie, nikananika dirisha nikachungulia, nisikize wanachoongea. Kilichofuata mzee, niliumia moyo sana. Mama anasema kwamba Priska, kama ulitoka kwenye kitovu changu, ninaomba fungasha mabegi yako, ondoka nyumbani. Umemng'ang'ania maiti wa mwanaume wa nini? Ndugu zake na ndugu zake wameshamtenga. We binti bado hujazaa hata mtoto. Unang'ang'ania mwanaume, atakusaidia nini? Hawezi hata kushika lita 5 ya maji. Atakusaidia nini wewe? Naomba fungasha nyumbani. Unaona? Mke wangu akaja juu. Akasema mama umemaliza hii. Akaanza kumuuliza maswali. Mama, tangu lini maiti inajenga nyumba? Nimekwambia sitaki maswali, naomba uondoke nyumbani, mimi naondoka. Tangu lini maiti inajenga nyumba? Tangu lini maiti inanunua godoro, kitanda na godoro? Sababu si wakati nilipooa nilimpa kama zawadi mke wangu, sababu nilikuwa na hela pale nyumbani kwao, palikuwa na maisha sio mazuri sana. Unaona, kama kwetu jinsi palivyokuwa. Kwa hiyo nikasema ngoja, kama kwetu nimejenga nyumba, ngoja niweke mgongo wa tembo wa vyumba viwili na sebule. Unaona, nikawajengea sasa pale chumba kimoja, vyumba viwili na sebule, nikanunulia kitanda na godoro na blanketi baba na mama. Unaona? Basi sasa kumbe yeye ndio hicho kitu kilichomuuma. Sema tangu lini maiti inanunua kitanda na godoro na blanketi? Tangu lini maiti inavaa inanunua nguo? Kwa sababu hata nikiangalia hizi nguo nilizovaa zimeachwa ni miaka, wakisi hizi zimeshapauka, aliyenunua ni mume wangu. Ni hiyo maiti naisema. Kaambia mama, sijaanza leo, sijaanza mimi kuitwa mjane. Kuna walionitangulia nyuma yangu. Ninaomba kuanzia leo sio mama yangu. Naomba niache na huyu maiti mpaka nione hatima ya maisha yake. Alipiga mwano kama amefiwa. Ikabidi arudi ndani sasa. Analia. Mama akamwambia, kana upumbavu wako. Kaingia ndani. Sasa ikabidi mzee tufanyeje hapa? Hapa hakuna chakula, tunaishi kwa uji, tena uji wa kupewa, na siku hiyo tuko hai hai, hatujapata chochote, familia ila korogea uji haipo. Mzee ilikuwa ni issue ya ziada. Unaona? Mateso. Tukaingia ndani. Kilio, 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 kilio. Unaona? Sasa mimi wakati kulipokucha asubuhi niliokota kahela pale mlangoni ka shilingi 50. Sasa viazi kipindi hicho vinauzwa shilingi 100 fungu na shilingi 200 vile viazi mafungu viazi vikubwa vikubwa. Watu wanawake na mama wanatoka vijijini. Sasa tulikuwa tumefanyaje? Tukamuita mama mmoja mpita, mama tusaidie. Tuna shilingi 50. Yule mama kuguna. Akatuokotea viazi 6 vidogo vidogo. Kwa mke wangu akaenda kuokota vikuni, kaenda kwa jirani kaomba sufuria, kaanza kuokota kuni, kaweka mawe hapo, kavimenya, kaanza kuchemsha. Siku hiyo tumekula, yeye akala viazi viwili, mimi nikaacha, nikawa nakula kimoja na kunywa maji nikipata njaa hivyo. Unaona? Kesho yake wakarudi hao watu. Tukasema mke wangu nimechoka. Kwa nini tusifunge tufe? Nikamwambia mimi, wewe bado binti. Ndugu zako wanakuhitaji, nenda kwenu. Mimi nife. Kasema hapana. Siwezi kukuacha. Mungu ataniweka wapi? Tufe wote. Tununue sumu ya panya tufe. Kipindi hicho sumu ya panya ni shilingi 200. Unaona? Sasa 200 hatuna ya kununulia sumu ya panya tufe. Shilingi 100, eti shilingi 100. Hatuna sasa shilingi 100 ya kununua sumu ya panya. Unaona? Kwa tulichokifanya, nasema kwamba tukisema tuna kunywa sumu, Mungu atatupokea. Tumetenda dhambi, tumwambia tuwe mwenyewe. Ndipo tukaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba sasa. Namwambia Mungu tunaomba utuue. Tuue, tuue, tuue.
Yaani hapo ilikuwa ni ya kukata tamaa kabisa.
Kabisa sasa hatuoni mtandao wote mbele. Tuue, tuue. Siku ya kwanza tuue. Tumejifungia ndani, hakuna kutoka.
Hatuli hatunywi, tumo mwandani. Tuwe tuwe tuwe. Matokeo yake mzee, siku ya tatu alfajiri, usiku wa manane, ndipo sauti ikashuka mwandani, mwanga wa hatari ukashuka. Na shuko la mwanga ukasema, Martin, Martin, nimekwambia kwenda kufanya kazi yangu, sio kuja kuomba kujiua. Naomba nenda kafanye kazi yangu. Sasa wakati wote mke wangu anasikia sauti. Chumba kimejaa mwanga wa adabu mweupe, hakuna hatuonani mle ndani. Tumekaza kilichokuja kuleta shida. Tumetoka pale sasa. Ile mwanga umeisha. Nani aliyefungua mlango sisi hatukujua. No, tumejikuta tuko nje tumekaa, kila mtu amemtegea mgongo mwenzie.
Mkikimbia.
Sasa tuko nje, yani tumetokaje? Yani tunatafakari sasa ni nini? Basi tukawa tumekaa hapo. Kilichofuata sasa kumekucha ile asubuhi. Ambia mke wangu nikachukua picha nifanyeje? Nikaanza kwenda kuomba omba sasa. Mimi nimeomba omba sana sana. Naishi kwa kuomba omba nini, matokeo yake wakaja wa RFA kipindi hicho, Fred wa anaendesha kipindi cha ushauri wetu shule cha Jumapili. Nimekaa sana Fred wa mimi pale kwenye kipindi
Ulienda kwenye kipindi kabisa.
tumeenda pale studio RFA, wakaja wakanichukua
Mwaka kama gani, mwaka gani hivi?
yani si kwa mwaka gani maana, yani unajua imekuwa muda mrefu sasa. Kipindi hicho sisi tulikuwa na mkuu wa mkoa Mashishanga hapa Mwanza. Unaona tumekaa na nikaa karibia mwezi mzima. Fred watu wanapiga simu najieleza pale, lakini sikupata msaada. Nikaja nikapata msaada mmoja kwa Mashishanga mwenyewe, alitoa 150,000. Unaona, wakanitoa kwenye gazeti la Msanii Afrika, wakanitoa kwenye Star TV. Unaona, mimi vyombo vya habari vyote wananifahamu. Hakuna chombo ambacho hakinifahamu. Basi katukutuka tumekaa. Sasa nifanyeje? Nikapata ile 150,000. Lakini napata ile 150,000. Nimefika nyumbani usiku huo huo nikatoa chafya. Mishipa ikapasuka. Tuka Sengerema. Kukodi tena gari huyo, kukimbia Bugando akanikataa. Hela haitoshi ya kusema kwamba nipande, kusema kwamba nipande gari kwenda huko wapi sasa? Wakati huo tuko hapo Mwanza. Usafiri si mpaka kesho. Unaona, tufanyeje? Tunatoka, mke wangu analia sasa humo Bugando. Unaona? Tukakutana na mama mmoja. Sijawahi kumuona huyo mama mpaka leo. Huyu mbona damu amekuwaje? Anamuuliza mke wangu, anasema kwamba ni mume wangu ana tatizo moja ambayo kamueleza. Huyu tulikuwa tunamsikia kwenye redio hii. Huyu pole sana. Kaenda mle ukaomba gari ya wagonjwa pale Bugando, kanipeleka mpaka airport. Mna shilingi ngapi? Ambia kwamba tumebaki na laki hapa. Tukumpa ile 100,000. Akaongeza yeye mwenyewe, kanikatia tiketi ya ndege. Mimi nikawa nimeondoka, nikamwacha mke wangu. Nimemwacha mke wangu akawa ameenda, yeye alitembea kwenda kwa dada Nyegezi. Unaona? Mimi nikaenda mpaka wapi? Mpaka Dar es Salaam, nikapelekwa Muhimbili. Akaenda kwa dada. Mambo alienda kufanywa kwa dadangu. Roho yangu nikikumbuka hata machozi yanataka kutoka. Maka alienda kusimwangwa vibaya mno. Na siku hiyo mke wangu angekufa. Sawa, amefika kwa dadangu. Dadangu nilizaliwa naye tumbo moja. Akamkuta amejengewa na nyumba na hawala yake na mtoto wake. Dadangu kabisa mkubwa. Ambia wifi karibu. Anaanza kumwambia hivi we huna kwenu? Kwa nini? Basi. Kwani usiende ukaolewa? Huyo marehemu wa mwanaume anamng'ang'ania wani? Atakufanyia ile kazi gani? Ndugu tumeshamtenga. Wakati huo wanajengewa nyumba ya tope. Unaona? Anasomba mola mkujaza vile vyumba. Hajaweka hata madirisha wala milango. Wameezeka tu. Unaona? Akaanza kusombeshwa mke wangu mora mpaka akajaza vyumba vyote. Unaona? Alitoka pale saa 11 kufika nyumbani anaambiwa kwamba bwana, mume wangu sijamwambia. Akikukuta hapa si mume wako ana matatizo, najua utakuja kumaliza hela zetu. Ndoa yangu haitakuwa na amani. Ambia wifi hamna shida. Akachukua maji ya kuoga akaoga, anamaliza kuoga ndo anapewa viazi na chai tangu asubuhi hajala. Kumbuka tumetoka Sengerema usiku. Unaona? Ikabidi atoke, anaogopa kusalimisha ndoa ya wifi yake. Wasija karibu ndoa. Kwa alitembea kutoka Nyegezi mpaka mjini, akakamata mjini kwenda Kisesa kwa rafiki yangu ambaye alikuwa dereva wa mabasi. Unaona? Amefika Kisesa, amefika nani Hapo Igoma katikati. Kuna sehemu moja inaitwa kwa Nyamhongoro. Kwa kipindi poli vibaka wa kutosha karibia saa 6 usiku. Unaona? Akakutana na kundi la vijana, wakamkamata, wanataka kumbaka. Mungu bariki. Akainuka mtu mmoja kwenye ile kikundi. Kwamba mnataka kumfanya nini binti? Kumbukeni huyu ni binti mdogo sana, usiku anaenda wapi? Kuna watu wengine wana matatizo, msifikiri kwamba kila watu ni wahuni wa kufanyia uhuni. Sitaki mtu yote amguse yule binti. Na atakaye mguse mimi na yeye. Mkuu wa kile kikosi cha wale wahuni. Wakawa wamemwacha. Ambia wewe binti, unaenda wapi? Naenda Kisesa. Nenda, ondoka, pote hapa. Kaka, asante, Mungu akubariki. Nenda. Unaona? Basi akawa ameondoka, amefika karibia saa 7 Kisesa. Unaona? Akafika kwa rafiki yangu, akawagongea, akampokea, akamchukua, akamchemshia maji, akaoga, akakandwa maji, kapewa uji, akapikiwa ugali. Saa 10 usiku ndo anakula ugali. Ndo akawaeleza kilichotokea. Basi ikabidi amsubirie ile aje yule rafiki yangu. Baada ya kuja sasa ndo akaja akambeba tena kwenye basi lao kuja naye Dar es Salaam. Ndo akaja akafanyaje? Kuja kuniuguza. Tukakaa tena karibia miezi 2. Tukawa tumerudi tena huku Mwanza. Tumekuja Mwanza tukaja kuendelea na maisha hayo. Sasa tunaomba omba. Mimi tuseme nimepita, mtumishi wa Mungu, nimepita sana sana. Nimeishi maisha magumu, maisha ya kuomba omba, unaenda hata watu ambao unakutana nao na kufahamu kabisa, sema siku hizi wahuni wamekuwa wengi mno, hebu tuone tatizo, inabidi ufungue waone lile tundu, afu anakupa shilingi 50. Ndugu, yani hakuna aliyenisamini. Hakuna kitu kinachoniuma kama siku moja nilipigiwa simu na rafiki yangu, alikuwa mwalimu, na nilimsaidiaga hata wakati mtoto wake anaoa. Nilitoa mahali kwa pesa yangu mimi. Yeye alikuwa hajaanza kufanya kazi. Alikuwa ameshaanza kufanya kazi, lakini maisha yake yalikuwa ni duni sana. Nikatoa mahali, mimi nilimsaidia. Unaona, ya mtoto wake. Lakini akaja akanipigia simu, nilinoga simu na Gaspar Siemens zile za zamani za Kadore Gumba. Wakati nahojiwa kwenye vyombo vya habari kutoka kwenye magazeti, watu kama ananisaidia nipate mimi mwenyewe moja kwa moja. Unaona? Akanipigia simu sasa. Kwamba njoo mwambie shemeji yupo, kama yupo aje achukue kidogo. Afika namwambia mke wangu anaenda pale. Fika pale yule mwalimu anaanza kumtongoza. Unamwona jamaa yako ameishiwa sasa hivi, ana kitu atakusaidia nini wewe bado binti mdogo hivi. Sikubali kusaidia maisha tukulee. Wakati amenipigia simu akamsaidie. Yaani hapo ndipo niligundua kwamba kumbe dunia hii marafiki wapo wengi ni wanafiki. Unaona, unapomsaidia mtu lazima upime unachokifanya ni kitu gani. Basi mke wangu alichukia sana, akakataa msaada. Tukaja tena hapo. Yaani tumeteseka. Na shuhudia kwa ufupi. Unaona? Basi
Kwa kipindi kile hospitali mara ya tatu ulivyoenda uliambiwa shida ni nini nyingine? Kulikuwa na shida yote nyingine ama?
hakuna, ni infection tu, yani mawazo yale, unaona. Basi tukawa tumekaa. Sasa siku moja tuko tu pale nyumbani, nashangaa tena mishipa ikapasuka. Baada ya kupasuka mishipa tukaja nani hapa Sengerema Mission wakatukataa, tukaja tena Bugando. Tumefika Bugando, sahari ilikuwa mbaya sana. Unaona? Tumefika pale Bugando ndo tukasema hatuna nauli, hatuna cha kufanya. Kabidi sasa waombe mawasiliano na profesa wangu, nikawaeleza, nikawapa vile vyeti vyangu, wakampigia simu. Kaambia msimguse, muongezeni drip peke yake na damu, msimguse. Namshukuru Mungu, Profesa Lema alipanda mpaka Bugando. Tumesikia usiku saa 2 anaingia kuja kuokoa maisha yangu. Akaniambia basi, baada ya kutoa yale mabonge ya damu ndani, akaniambia Martin, haupaswi kuishi Sengerema. Ndio mwanzo mimi wa kuhamia Mwanza. Unaona, haupaswi kuishi Sengerema. Na kweli ametoka hapo, hali yangu alipoiona imekuwa vizuri, kaniambia tafuta sehemu ya kuishi hapa Sengerema. Maana ni Mwanza mjini, ukiwa karibu na usafiri utakufa. Unaona, kwanza hapo unaishi kwa neema. Tulikuwa tumetoka sehemu tukaenda sehemu moja kwa Pasiasi, tukakuta kuna mama mmoja alikuwa anafuga nguruwe. Unaona? Alikuwa ni jirani yangu Mwanza na Sengerema, mtoto wake alikuwa ameolewa jirani kabisa nilipokuwa naishi. Tulikuwa tu watu wa karibu tu. Kwa mama alikuwa anakuja pale sasa, na wale watu walikuwa hawajajenga, kwa hiyo yule mama alikuwa analala kwangu. Unaona? Tulikuwa tunafahamiana. Tukaenda mpaka kwake pale kisa na ni Pasiasi, tukamuomba sehemu, tukamueleza. Yule mama alitufanyia tukio la ajabu.
Tulipewa chumba kwenye nguruwe, yani ile store ya kuwekea mavyakula ya nguruwe. Tulilala mle sisi sana, tumelala mle. Unaona, sasa tufanyeje? Mke wangu alipitia hayo, tumelala. Kuna kipindi nilipigiwa kwa simu Geita, nikaenda kusaidiwa na Wasabato, tukatusaidia kweli, watusaidia, tukapata chakula nini, tukapata mahindi, tukapata mabati na 300,000. Unaona, lakini nilipata tena infection hiyo hiyo ya kubleed damu. Kwa hiyo nikawa nimeenda Muhimbili tena, mke wangu akauza bati akanifuata. Kwa hiyo vyakula hakuviuza. Kwa hiyo tulipotoka kule, unaona, wakati napata hii infection ya mara ya tatu, unaona, tumeacha kile chakula. Kwa hiyo mke wangu alienda kule, akaenda akakiuza kile chakula, akabeba vile vitu. Unaona, tulipata na kagodoro siku hiyo na sisi nani. Kwa hiyo tukaja tukaingia kwenye ile kibanda kile tulichopewa na yule mama na godoro letu. Tukaja tukakaa tukaweka hapo. Unaona? Nikasema tufanyeje? Nikarudi na kwenye msingi ule ule wa kuombaomba. Nimeomba mno Mwanza mjini kwenye maduka pale. Siku moja wakasema bwana, mimi nimechoka. Nimechoka na mke wangu nimechoka. Tukajifungia tena tuombe tufe. Hiyo tu ni siku moja tu mzee. Naomba baba, tunaomba, tumechoka tuue. Tumechoka na maisha haya, tumezalishwa kwa kutosha. Tunafunga na kuomba usiku, ngoma ikaitika. Maiti nimekwambia kufanya kazi yangu, sio kwambia kuja kujiua. Kwenye nguruwe humo mzee. Tulibanana. Tulibanana. Kesho yake asubuhi nilichokifanya nikaamua kuchukua Biblia, magazeti, vyezo vyote vya Muhimbili na picha zangu. Unaona, nikaanza kushuhudia. Unaona, ndio uchungaji nilianzia hapo. Nikaanza kushuhudia, naenda kushuhudia, unafika sehemu unaambia kwa wapangaji, watu wanaitana. Sasa wengine wameshanisikia redioni, wanakusanyana wenye roho nzuri. Ukimaliza hapo wengine anakupa 100, 500, mwingine 1000, mwingine unga, mwingine tumboga hivyo hivyo, mwingine nyanya. Unarudi nyumbani unampelekea mke wako, unaendelea na kushuhudia. Siku moja nikaenda kushuhudia Bwiru kwa matajiri kule, nikaingia kwenye fence moja hivi. Hapo ndipo nilianza kumuona Mungu anatenda. Unaona? Nikashuhudia. Baada ya kushuhudia kaitwa mke wake. Wewe, hebu njoo. Alikuwa anaitwa Martha. Hebu njoo hapa. Unasema na matatizo. Hebu muangalie mtumishi wa Mungu hapo. Nikamfungulia. Alikuwa mjamzito yule mama, alishuka chini taratibu. Unaona? Akasema wewe, tuko tunamwangalia kumbe ndio huyu, kumbe aliona kwenye TV. Una basi. Kaniambia kapo. Yule baba mara ya kwanza kumuongoza sala ya toba Muislamu. Nikamuongoza wewe baba tajiri. Unaona? Unaishije? Nikamueleza. Yule mama kale kaingia mle ndani, kachukua mchele, kachukua dagaa, mafuta ya kula, kachukua unga, alifungasha vitu vingi, kaniletea na shilingi 60,000. Unaona, yule bwana akanipa laki. Akasema kwamba nenda tuelekeze, chukua namba ya simu hii hapa, leo tupe namba yako ya simu, tutakupigia, tutakuja tukutupafahamu unapoishi, tumuone na mke wako. Unaona, sawa sawa. Ana idea gani? Nikamwambia tulitaka aanze ufundi, kujifundisha ufundi, na ndo kile ambacho hata nyumbani nilimnunulia cherehani. Sawa sawa, basi tutakuja. Nikapewa vijana. Sasa vijana waliopewa pale walionisindikiza mimi siwezi kubeba ile mizigo, ilikuwa mingi. Tumefika pale nyumbani, ambapo kwamba hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo ile mizigo akaweka tu hapo, hakujua mimi nalala wapi. Unaona? Mkaanga aje akachukua akapokea mizigo, vijana wakaondoka. Unajua mambo ya vijana. Tukaweka kwenye nguruwe. Mkanga aliniambia bwana, mimi na hamu na sato. Twende, ndo tukaenda tukapanda gari tukakimbia mjini tukanunua sato tukarudi tukachemsha. Tukala na anakula mkangu namwangalia mimi machozi yanatoka. Yaani nafikiri kwamba huyu mtoto binti wa watu bado mdogo hivi, si aende akaolewe. Anakaa na mimi mtu mwenyewe sasa hivi siwezi chochote, sina chochote, siwezi kwa sababu hata tendo la ndoa nilikuwa nimezuiliwa kufanya naye. Yaani sasa ni mtu, kumbuka wewe naye binadamu. Unaona, ataishi maisha gani? Kwa kweli ni jambo ambalo liliniweka hata mimi mwenyewe kwenye wakati mgumu. Lakini jambo la kushangaza, tumekaa, Mungu mwenyewe akahusika juu ya jambo hilo. Unaona? Jioni simu ikaingia. Hebu tuelekeze kwa sehemu gani? Kawa nimewaelekeza. Baada ya kuwaelekeza, si wakaja mpaka wakaja kapaki gari yao. Wako mume na mke.
Nikawapokea niwapeleka. Sasa niwapeleke wapi? Si nikabidi niwapeleke kwenye kile chumba ninacholala. Kuwapeleka na waelekeza kwenye nguruwe. We, mnalala wapi? Humu. Mmepanga, mmepewa. Tumepewa. Aisee, yule bwana alichukia. Kamfuata na aliwe hapa mama mwenye nyumba. Alienda kumtukana yule mama. Una akili kama ulikuwa unataka kuwasaidia si ungeacha? Unafanyaje hivi? Wewe mtu yuko hivi, wewe unajua watoto wako wataishi maisha gani hapo baadaye? Huyu mtu anaumwa, sio kwamba hakuna mtu aliyeandika barua apate ugonjwa. Alitukanwa. Hebu twende mama unifuate. Twende mama mchungaji. Mke wangu sasa. Tukabaki na yule mjamzito. Sasa moyo tena ukaanza kuniuma, huyu anampeleka wapi mke wangu? Wakateremka. Tumekaa na yule mama na gari iko chini hapo. Mara hawa wanarudi. Jamaa haongei, kaja kufika mle kuchukua magodoro, lile kagodoro na tu vyombo vyetu kapakia kwenye gari. Tufuateni nyumba, tukateremka. Tunateremka. Kufika bwana, mimi mwenyewe sikuamini macho yangu. Tumefika, jamaa kalipia nyumba miaka miwili, vyumba viwili na sebule. Ina umeme na maji yako hapo. Kasema hii ni neema. Kasema kumbe nilikuwa nimechelewa kumtumikia Mungu. Unaona? Kaambia mke wangu kaa kwenye gari twende. Wakaingia kwenye gari. Tukabaki sisi hapa na yule mjamzito. Wakaondoka sasa. Ka jioni jioni sasa. Unaona, moyo unaanza kuuma, huyu anampeleka wapi mke wangu? Maskini wa Mungu, mimi naachwa na mjamzito atanisaidia nini? Unaona? Nifanyeje? Mara naona gari hapa inakuja na kapika na pika kwa nyuma. Pendwa, siku hiyo yani nilimuona Mungu. Tumekaa, unaona, kashusha kitanda mzee cha futi 5 kwa 6, kina godoro lake, neti, kila kitu. Kuna viti vya plastiki, kuna redio, kuna vyombo. Yani walifungasha mle. Yeye kashusha kapaka funga kitanda na nini na nini na nini. Bwana, siku hiyo nilimuona Mungu. Unaona, tukapika na kupika na jiko. Tumekewa, tukaambiwa kwamba shida yoyote tupigie simu hii hapa. Hapo kumbuka hapa pale nimelipiwa miaka 2. Kasema Mungu tumekuona. Siku kesho yake sikuenda popote hata kuomba omba sasa. Nikatulia. Unaona? Basi nikaanza mambo haya tusoka kumshuhudia Mungu na nini. Mara tulishangaa, mara Arusha. Simu inaingia, tuna wewe ndio Martin yetu, tunakuomba huko. Uje bwana mmoja hivi. Nikusikie, nisikie habari zako kwenye. Nataka nije nikusupport nikusaidie. Tuko na marafiki zangu hapa. Uone Mungu alivyo ajabu. Nimeenda Arusha, kufika Arusha nikapokelewa na yule jamaa, watu wakaja, marafiki zake, wafanyakazi. Akasema, bwana, hebu ngoja nikaongea na mchungaji, mleteni kanisani. Nikapeleka kanisani. Mimi huduma kubwa nimeanza kuzifanyia Arusha. Nimeshuhudia Arusha, nimehubiri, nimefanya semina za kutosha Arusha. Mwisho wake nikaanza kushuhudia Radio Safina, nilifanya sana Radio Safina pale. Shangaa sasa nikawa mara Mungu kaniinua sasa, mara naitwa huku, mara Dar es Salaam tena, mara wapi, mara Moshi tena, mara Kigoma, mara wapi Mbeya. Yaani mimi ni katika watumishi Tanzania waliozunguka ni mimi. Pia nimo kwenye ile kitengo. Mara Kongo sasa, mara South Africa, mara Ufaransa. Unaona, mara Malawi, mara Zambia, unaona Burundi. Hata sasa hivi muda wote nitakuwa na mkutano Burundi. Unaona? Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba niwatie moyo watu ambao wanapitia magumu. Unaona, mimi nimepitia, lakini wasipende sana kukata tamaa kwa yale wanayoyapitia, wasipende sana kuvunjika moyo. Na cha zaidi, watu wasitegemee ndugu kwamba kuna ndugu anaweza kunisaidia. Ndugu anaweza kusaidia leo, lakini kesho baadaye akakusimanga. Anaweza sikusimange yeye kwa moyo wa dhati, lakini watoto wake wakaja kukusimanga. Leo mimi nina uwezo mzuri, nina hela, nina nyumba si moja, nina wapangaji na nimeshanunua mashamba. Mungu ameshanibariki kwenye utumishi wangu na namshukuru Mungu nikasoma Biblia. Sasa hivi ni mchungaji ambaye ni mkubwa, namshukuru Mungu. Unaona? Kwa hiyo ni watie moyo watu wasikate tamaa, wanandoa wasikate tamaa, waume zao, wakina mama wanapopata shida, unaona, wavumiliane, hata wakina baba wavumiliane, wanapoishiwa waendelee kuombeana, wakae maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya utakatifu, maisha ya uvumilivu. Maana mara nyingi watu wakishapata shida, ile roho ya uvumilivu huwa inatoka. Unaona, lakini uvumilivu ni jambo la msingi sana kwa wanandoa. Unaona, na kitu kingine ambacho kuugua sio kufa. Unaona, Kuugua sio kufa. Unajua Mungu anaweza karuhusu majaribu yapite kwako, kumbe kuna kitu anakitengeneza juu yako. Unaona, ili kiwafikia watu. Kuna watu baadhi ambao wana shida kubwa kuliko wewe, lakini kupitia wewe uje wainue kiimani na waweze kupokea uponyaji au miujiza yao. Unaona, kwa hiyo unapopata kitu lazima ujaribu kuangalia ni yapi unayopitia na ni kitu gani unachokifanya. Unaona, kwa sababu ukiishi maisha matakatifu hata kama unaonewa, unaona, kuna mstari mimi huwaga napenda sana kufundisha. Napenda, yani huwaga napenda kusoma. Kumcha Bwana, ile mstari 10:27, kumcha Bwana kuongeza siku za mtu. Kwa hiyo unapougua si kwamba Bwana hakuoni. Unaona, wewe endelea kuishi. Wanadamu watasema mengi, utakufa, watakuloga, watafanya hili, lakini kama unamcha Bwana, kadri wanavyoendelea kufanyia matukio na Mungu ndivyo anaendelea kuongeza siku zako za kuishi. Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutaraji kwao wasio haki kutapotea. Njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu, bali ni uharibifu kwao watendao mabaya. Ni kuishi maisha kumpendeza Mungu. Lakini pia kwenye habari ya majaribu, ambalo ndio itakuwa neno langu la mwisho, ukisoma katika Yakobo 1, waraka wa Yakobo 1:1, Yakobo sura ya kwanza na mstari wa kwanza inasema, Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Unaona? Kwa hiyo neno, unapopitia majaribu lazima uangalie jaribu langu hili nililonalo, kwa sababu kuna majaribu aina mbili. Kuna majaribu ya kusababisha na dhambi na kuna majaribu ambayo Mungu mwenyewe anayaruhusu, kama alivyoruhusu jaribu kwa Ayubu, kama alivyoruhusu jaribu kwa mtumishi wa Mungu Yohana, mpaka anapelekwa kwenye kisiwa cha Patmo na nini. Unaona? Kwa hiyo haya mambo lazima tuyafahamu. Unapitia majaribu yapi ambayo yanakupa shida katika maisha yako? Kwa hiyo nitaka kuwatia moyo wasikilizaji wanaosikiliza kipindi hiki, hebu msimame katika imani, msikate tamaa. Isaya 41 mstari wa 10. Hiyo ndio neno langu la mwisho, usiogope. Mungu awabariki sana.
Amina. Na mtumishi wa Mungu, kuhusiana na ulituambia pia mwanzoni kwamba sasa hivi una familia, maisha yanaendelea vizuri. Tukumbushe hapo, familia yako inaendeleaje kwa ujumla, mke,
Yaani mimi nina familia na nina watoto watatu mpaka dakika hii. Mmoja amemaliza form 4 mwaka jana, na mwingine yuko form 2, na mwingine sasa yuko chekechea. Unaona? Nasema Mungu amenibariki na nina watoto wazuri wasome.
hali ya kiafya inaendeleaje, na tundu ubavuni, maisha yako yakoje sasa kwa ujumla hapo?
Tundu lipo mpaka dakika hii, ninamshukuru Mungu. Mungu alisema mwenyewe, kama unakumbuka nikwambia mwanzo kwamba Mungu alisema kwamba tundu nimeliweka mimi. Unaona, tundu lipo na ninawaonyesha watu kabisa. Mtu yeyote akihitaji kuona ninamuonyesha hilo tundu lipo. Na afya yangu mimi kama unavyoniona niko vizuri na namtumikia Mungu, nafanya mikutano mikubwa, nafanya masemina. Nadhani unakumbuka hata kanisani kwenu nilifika, kilichotokea uliona. Unaona?
Na mtu akikuona hawezi akagundua kabisa kama una shida.
Ya, hawezi kugundua.
Ndio. Lakini pia wakati upo kanisani ulishuhudia kwamba kuna gharama ambazo huwa zipo kwenye kufanya dressing kwa ajili ya ubavuni. Unaweza ukatuambia hizo gharama zikoje?
Gharama zipo tena kubwa tu. Mimi kwa mfano kama nikialikwa kwenye semina au kwenye mkutano, yani kwa wiki moja huwa natumia shilingi 80,000 kupatunza hapo kwenye hilo tundu, gharama dawa nazozitumia pale. Lakini kama nimekaa nyumbani natumia 180,000 kwa mwezi. Unaona, na namshukuru Mungu, watu wengi wao wanajitoa kwa ajili ya kunisupport pia. Unaona, kwa sababu Mungu alisema kwamba kuna watakatifu wangu wapo. Kwa hiyo miongoni mwa watakatifu wapo wanaoguswa, wengine ndo kama hivyo. Unaona, lakini na pia watu kama huwa wanapenda sana kuombea, kwa sababu Mungu alisema kwamba wanapokusapoti watakatifu wangu sema neno juu yao. Napenda sana wengi kwa kweli, namshukuru Mungu, watu wanajitoa kwa hilo, wanaguswa. Ndio.
Upande wa huduma inaendeleaje sasa kwa mkoa wa Mwanza?
Mimi nipo napambana. Huduma iko vizuri. Mimi sikagi, kwanza sipendi hata kukaa nyumbani. Maana mimi nisipohubiri siku moja naona kama mwaka mzima sijahubiri. Unaona? Sababu napenda sana kumtumikia Mungu, sina muda wa kukaa, napenda sana na wachungaji wanaosikiliza ushuhuda huu. Yani niko tuseme nitumie lugha gani waweze kunielewa. Anialike tu Japokuwa niko busy sana, nipe taarifa mapema kwamba nakuhitaji kanisani kwangu, nitafika.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na unapatikana wapi kwa hapa Mwanza, lakini kwa walio mbali wanaweza kukupataje?
Mimi napatikana Mwanza, niko Mwanza mjini. Ukitaka kunipata mimi najenga Kisesa kanisa, lakini ukitaka kunipata niko Mwanza mjini, kanisa letu mama liko Kilimahewa, kanisa la Mlima wa Baraka kwa mchungaji Paulo Thomas Nyabagaka. Unaona, na ni mkurugenzi wa chuo pia. Unaona, lakini mimi ninapatikana hapo Mwanza mjini, na labda tu niwape mawasiliano yangu. Mtu akitaka kunipata kuna namba za simu ambazo natumia. Kuna Voda 0763 0763 48 00 30. Naona, alafu kuna Airtel 0782 555 329, 0782 0782 555 329. Unaona, lakini pia kuna hitaji ambalo nataka nishirikishe watu ambalo ninapenda. Mimi ninahitaji kufanya injili sana. Ninahitaji vyombo, nataka watu wasikie habari ya Mungu na wapate shuhuda mbalimbali. Kama mtu ataguswa kunisapoti habari ya vyombo, ninaomba tumia hiyo namba, halafu nionane naye, sio kunitumia pesa. Nionane naye aone nilivyo, aone ninavyomtumikia Mungu, unaona, halafu ndo anisaidie habari ya vyombo. Lakini mtoto akiguswa kuhusiana na masuala ya huduma yangu, unaona, anaweza kanisupport kwa njia hiyo. Kama mtu akihitaji kuchangia pesa ya dawa kwa ajili ya kazi ya Mungu ili kafanye kazi ya Mungu, anaweza kutumia namba hiyo. Ndio
Sasa neno la mwisho kabisa la matumaini kwa yule ambaye amesikia ushuhuda huu, kitu gani unataka kumweleza?
nataka niseme tu kwamba sana sana mimi niseme, hebu watu wakae vizuri na Kristo. Unaona, wakati mtumishi wa Mungu Ayubu anapita, ukisoma Ayubu mwisho kabisa kitabu cha Ayubu, unaona mstari wa 5, kitabu cha mwisho cha Ayubu, yani mwisho mstari wa 5 inasema kwamba ni alisikia habari, nilikuwa nasikia habari zako Yesu, yani alikuwa anasikia habari za Kristo, lakini sasa nimekuona kwa macho. Unaona, watu wengi wamesikia sana habari za Mungu na hawajawahi kumuona. Lakini ukitaka kumuona Mungu, ishi maisha ya kitakatifu na kuvumilia. Unaona, ukisoma ile Ufunuo wa Yohana 1 kuanzia ile mstari wa 9, unaona mapito aliyoyapitia Yohana ameeleza pale. Unaona, akavumilia, hakuna sehemu amelalamika. Na ukisoma historia yake, ilifika wakati akachemshwa pipa la mafuta. Unaona, akachemshwa pipa la mafuta, akadumbukizwa kwenye mafuta, lakini hakufa. Mungu alimtetea mpaka ikafika Yohana anapigwa, akachukuliwa pale, akapelekwa kwenye kisiwa cha Patmo, kaachwa kule. Mungu akamtetea kwa wanyama wakali, kwenye pori, kwenye dubu, kwenye simba. Alivumilia, lakini Mungu akaja akajidhihirisha, akamwambia usiogope mwanangu Yohana, hayo yaonayo uyaandike kwenye chuo, katika chuo. Yani chuo ni moyo wako, ukapeleke kwa makanisa 7. Kwa hiyo Mungu yale unayoyapitia, hebu yaandike kwenye chuo, usilalamike wala kunungunika, songa mbele. Unaona, yani namshauri msikilizaji wa kipindi asonge mbele, asikate tamaa kwa yale anayopitia, halafu ipo siku Mungu atajidhihirisha upande wake.